Angalieni msije mkalemewa na masumbufu ya nini? Ya dunia hii, hata ile siku ikawajia ghafla. Kumbe shida za dunia hii, masumbufu ya dunia hii, changamoto za dunia hii zinaweza kukulemea kiasi kwamba Yesu akaja na usijue. Sasa leo kuna somo ambalo kwa neema ya Mungu litatusaidia kubadilisha mtazamo kabisa. Lina kichwa kinachosema ukitambua hili utakanyaga shida zako. Mshike mkono jirani yako, mwambie umesikia? Amekujibuje? Hajasikia. Hamna tabu, tutaelewana tu, na tulishakubaliana hata simu ziko za aina nyingi. Kuna 2G, kuna 3G, kuna 4G, sasa hivi kuna nini? 5G, na huenda ikafika mpaka 6G. Wote tutaelewana. Sikiliza. Kwa nini napenda sana kuongelea hili kila ninapokutana na watu, japo nabadilisha style ya kuongea. Biblia inasema angalieni msije mkalemewa na masumbufu ya nini? Ya dunia hii, hata ile siku ikawajia ghafla. Kumbe shida za dunia hii, masumbufu ya dunia hii, changamoto za dunia hii zinaweza kukulemea kiasi kwamba Yesu akaja na usijue. Nyie ni wanafunzi, hujawahi kuona mtu anashtukia ratiba ya mitihani imefika? Yaani hata alikuwa hana habari. Kwa nini? Alikuwa bize. Lakini kuwa bize sio kufanikiwa. Ndio maana wakoloni waliotutawala Waingereza wakawa na neno moja nasema busy for nothing. Nakumbuka kile kisa cha yule kijana aliyemwendea mchungaji akamwambia, mchungaji, naomba uniombee. Akasema haya, nikuombee nini? Asema niombee ili niweze kuoa. Mchungaji akamwambia kaa hapa tuongee. Sema sawa, cha kwanza una kazi? Sema hapana. Unasoma? Hapana. Una nyumba? Hapana. Unaishi nyumba ya kupanga? Hapana. Akamwambia fumba macho tuombe. Mchungaji akasema, Mungu, ninawaombea wasichana wote wa kanisa langu, uwaepushe na kijana huyu mjinga asiyejua lolote. Tena alitumia neno, unajua neno la mkoloni lina ladha kidogo tofauti, anasema good for nothing. Yaani hata kumuuza hauziki, is good for nothing. Anasema waepushe kwa jina la Yesu, amina. Ingekuwa wewe ndio kijana unaitikia amina? Sikia. Mungu wakati ametuumba sisi, ili natamani likae kwenye akili yako. Alipotuumba sisi kama wa mwisho katika uumbaji wake, nenda kaangalie vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Mungu alianza kuumba vitu, sisi tukawa mwisho. Alituumba wa mwisho akiwa ana maana. Si kwamba alibahatisha, hapana, ana maana kabisa. Ni kana kwamba Mungu anatuambia hivi, kabla sijawaleta ninyi duniani, nilianza kuangalia mahitaji yenu kwanza. Na nilipoyaangalia nikamaliza, nikayaumba ili kukidhi haja. Na nilipoyaweka ndipo nikawaleta ninyi. Kwa namna nyingine, kila tatizo ulilonalo lina majibu yake. Shida ipo katika mtazamo wako. Shida ipo katika macho yako. Shida ipo katika uono. Na kwa kuwa tunaongea na wasomi waliokaa hapa, viongozi wa taifa la kesho, huenda hapa naongea na waziri mkuu aliyekaa hapa hivi. Huenda hapa naongea na rais wa kesho, yuko tu hapa ananitazama hapa. Ule mwaka ukifika naye akiwa rais, huenda mimi nitakuwa mzee. Sasa lakini huyu babu alinisaidia. Hivi tulivyo hapa, Kuna vitu vingi vinaendelea kwenye macho yetu lakini hatuvioni. Kwa nini? Kwa sababu uwezo wetu wa kuona una mipaka. Kama unanielewa nipungie mkono. Kama hujaelewa sema elezea. Ehe. Ukimwangalia kiumbe ambaye anaitwa nzi, yeye ana macho tofauti na ya kwako. Wanabiolojia mko hapa? Wamegoma. Ana macho ambayo tunayaita ni compound nini? Eyes. Ya kwake ni compound. Ndio sababu yeye, kwa sababu ni compound, yamegawanywa katika maeneo mengi. Hii style ambayo mnaiona leo watu wa simu wamekuja kutambua, wakaanza kutengenezea simu zina macho matatu, zina macho mawili. Tunaona ni teknolojia ya ajabu, tunaishangaa kabisa kwamba wamegundua simu yenye macho matatu. Hamna chochote. Mungu alishaanza zamani akatengeneza nzi mwenye compound eyes. Inamfanya awe na uwezo mkubwa wa kuona huyu mdudu japo ni mdogo kuliko wewe. Ndio sababu akiwa kwenye meza, ukisema kwamba utampiga kwa mkono wako, usipotumia akili ya ziada humpigi. Kwa nini? Macho yake na uwezo ulivyo mkubwa, wakati unapojaribu kupiga, yeye anakuona mkono wako kama slow motion. Tusidanganyane hapa, mnajua kuangalia movie na mnazitazama kweli kweli. Yaani wakati unasema hapa nimemwahi tu, yeye anaona kama unaenda tu taratibu, kama movie za Kiafrika, I will beat you. Taratibu. Kwa mpaka unashusha umefika pale, ameshaondoka zamani. Kuna vitu vingi vinaendelea hapa hatuwezi kuviona, si kwa sababu haviendelei, lakini kwa vile uwezo wetu wa kuona hauwezi kuviona. Ukafunguliwa macho yako sasa hivi, ukapewa uwezo mkubwa wa kuona, ukaanza kuangalia mkono wako, utaona kuna bakteria wengi wanaishi hapo. Wana makao hapo, wanakaa, wanafanya shughuli zao hapo katika mkono wako. Yaani hapo katika mkono wako kuna viumbe wanazaliana, wana familia zao. Wako hapo, shughuli zinaendelea, maisha yanasonga. Ukiingia tumboni ndipo kabisa utachanganyikiwa. Mimi wanasayansi huwa ninawakubali, lakini wanawekea nukta. Kwa sababu leo wanakuambia hiki, kesho tumegundua. Walituambia sisi binadamu ni multicellular organism. Wanasema tuna seli nyingi nyingi sana. Wanasema ndio imetutengeneza sisi. Lakini hivi karibuni wakati wanaanza kufanya utafiti kuhusu kitu kinaitwa gut, walikuwa wanaangalia connection kati ya gut na brain na moyo, waka conclude wakasema tumekuja kugundua kwamba binadamu ana bakteria wengi marafiki kuliko seli. Kwa hiyo hapo ulipo wewe kwenye tumbo lako tu kuna bakteria wa kutosha wako hapo, ni nyumba yao hapo kwenye tumbo lako linaitwa gut, ni sehemu yao wanaishi, hawataki mtu mwingine awaingilie. Ndio sababu ukajikuta umekula kitu alafu ukaanza kuharisha kama ni bakteria wamesababisha, ukabahatika ukapata mtindi kwa haraka sana. Wale good bacteria unawaongeza, wanasema kuna bakteria wageni wameingia hapa, wametokea kwingine na umetuletea mtindi ambao una bakteria wazuri, tusaidiane kuwapiga hawa baya. Unashangaa kuharisha kuna kata. Na kutokujua kuna kufanya baadhi ya matatizo, sikiliza vizuri hapa, umeshindwa kuyatatua, sio kwamba majibu yake hayapo, ila ni kwa sababu hujui cha kufanya. Mfano mwingine, siku moja katika safari zangu nasafiri, tunazunguka tunazunguka. Siku moja nikagundua kwamba nimevaa viatu muda mrefu, ile ambayo unakaa unahubiri kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo nikaanza kupata infection kwenye miguu katikati. Kwa hiyo wakati nimeoga tu vizuri nimelala, fungus za miguu zikaanza kuwasha. Na achana na zile zinawasha katika staili ambayo kuna saa ukijikuna unasikia raha. Umewahi kumuona nguruwe anapokula amua? Nikasema sasa hapa asubuhi nitadamka nikatafuta dawa. Na solution yake ni kuhakikisha tu kwamba hupati tena, unafua soksi zako vizuri, unahakikisha kwamba unakuwa msafi, lakini si kwamba utawaua kwa haraka, itachukua muda. Sema nitanunua dawa asubuhi. Tukaanza na program zetu busy busy, nikasahau kununua dawa. Usiku shughuli ikaanza tena.
Na zinajua saka usingizi kanaanza. Uko kati ya usingizi na kuwa macho. Unajikuta tu umevuta mguu. Sasa nikaendelea hivi, shida itaendelea mpaka lini? Nikasema kesho nikiamka nitawahi kununua dawa. Kesho yake pia nikaamka, mambo yakawa busy, nikasahau. Nikasema hivi, hakuna solution nyingine mpaka chemical. Kaingia Google. Ka Google. Kaanza kuangalia namna ya kudhibiti. Wakaeleza vingi, lakini wakasema kitu kimoja. Wakasema kama ukichukua maji ya moto ukachukua na apple cider vinegar, ambao huwa natembea nayo mimi kila mahali ninakuwa nayo apple cider, ni kati ya vitu muhimu sivikosi. Sema ukachukua ukaloweka miguu yako kwa dakika 10 hadi 15, unadhibiti fungus, kwa sababu apple cider ina property ambayo inawaharibu fungus. Akasema apple cider ninayo. Lakini akili nyingine ikaja ikasema huna dishi la kuloweka miguu. Akasema hii haiwezekani. Wakati naendelea kufikiria, unajua ubongo ukiruhusu kufanya kazi vizuri, ukiondoa hizo blocks ambazo zinakuletea ugumu, ukakataa ugumu, ukaamini kuna solution, vyumba vya solution vinafunguka. Haleluya. Nikawaza tena nikasema, lakini siwezi kubali. Yaani dishi tu linikosesha. Solution ikaja akasema, chukua chupa ya maji ya Kilimanjaro ulio nayo. Jaza maji kwenye chupa ya Kilimanjaro. Chukua vizibo viwili vya apple cider vinegar, weka hapo. Nenda bafuni, weka miguu yako vizuri. Mwaga yale maji kwa utaratibu. Kwa sababu lengo la kuloweka ni nini? Ni kwamba ikae kwa muda mrefu sehemu yenye apple cider. Kwa hiyo nikitiririsha kwa utaratibu, nimechukua muda mrefu kuliko kumwaga moja kwa moja. Kwa hiyo nikana kwamba nimeloweka. Nikaanza kufanya zoezi hilo. Tiririsha taratibu kwenye maeneo yote. Siku ya kwanza, siku ya pili, fungus zikakauka, nikapona bila chemical. Solution ya matatizo yako unayo. Mgogoro wako ni kwamba umeamini hakuna majibu kwa sababu umefungiwa hapo. Toka nje ya box. Haleluya. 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 Ngoja nikwambie, kila ulichokisoma darasani, kila ulichokisoma, ulichopitisha macho yako tu namna hii, ukasoma, iwe ni notes, iwe ni kitu gani, kwa ajili ya somo fulani hapo, chochote ulichokisoma kinarekodiwa kwenye sehemu ya ubongo wako inaitwa subconscious. Na subconscious haijai, yenyewe inapokea kila wakati, inapokea. Sasa unaviingiza, vinajaa hapo. Kila somo ulilosoma iko, kila kitu kipo. Unapoingia kwenye mtihani, nini kinachofunga subconscious yako ili isilete majibu? Ni hofu ya mtihani. Ukiona tu mtihani, ubongo wako unakwambia kuna kufeli. Alafu kinachofuata cha pili kwamba wanaofeli ni akina nani? Unajua inatokea unconsciously. Na inatokea less than a second. Mawazo yanaenda haraka. Process yako ni kubwa sana sana. Wanaofeli mitihani ni akina nani? Sema ni wale ambao hawakusoma vizuri. Hivi mimi nimesoma vizuri? Unaweza kusema nilisoma kidogo. Linakuja jibu lingine tena. Wanaofeli kundi la pili nani? Ni wale ambao wanasahau. Katika watu wanaosahau na mimi nimo. Ina lock. Lakini kama ungejua namna ya kupenya na kuingia kwenye subconscious yako, majibu ya mitihani yote yapo. Shike mkono jirani yako, mwambie umeelewa, umeelewa. Ndio sababu kuna wakati hata hapa mlipo tumetokea vyuo mbalimbali, hapa mlipo mmeonana, kuna mtu utamsalimia, mtaachana naye, utaondoka, utaenda kule sijui Iringa, sijui Dar es Salaam, sijui wapi Mtwara. Ah, sorry, hii ni haishiki mpaka Mtwara. Utakakoenda kokote kule, lakini kuna siku utatokea huko Dar es Salaam, mnakutana naye kanisani, mnakutana naye barabarani. Unapomtazama namna hii, unabakia tu unamtazama, sura sio ngeni. Hivi tulikutana wapi? Ubongo wako unaanza kusearch, unaenda kwenye subconscious, unaanza kuskani mafaili yote ndani ya muda mfupi. Mafaili ya chuo mwaka wa kwanza mpaka wa mwisho, inaona inagoma, inaanza kuskani yote. Ikishamaliza unashangaa inaleta faili la TUCASA Summit UDOM. Ikileta hilo faili inaonekana kama lina hiyo sura iko hapo, inarudishwa tena pale kwenye sehemu ya skana ya ubongo.
Ina zoom. Ikizoom wanapitishwa watu wote uliowahi kuwaona kwa haraka, na kwa sababu huna kazi na hao wengine hawakumbuki, maana wanapita haraka. Ta, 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 ta. Inapokuja yule sharp, unasikia tu mtu anasema, ah, TUCASA. Sasa sikiliza nikwambie, tunapotoka katika ulimwengu wa kawaida tukiingia kwenye ulimwengu wa roho, kila kitu ambacho unakitafutia majibu, majibu yake yapo tayari. Haleluya. Tayari yapo, kila kitu majibu yapo. Yaani pesa unazotaka zipo. Naongea na mtu hapa ananitazama anasema, laiti ungelijua. Hata hapa nilipo ada ni changamoto. Leo nitakufundisha namna ya kutoka hapo. Maana kila kitu kina exist. Haleluya. Kila kitu. Watu wa geography na chemistry mko hapa. Hapa tulipo na physics. Hapa mlipo tuliko humu ndani sasa hivi kuna aina nyingi ya hewa. Kweli si kweli? Lakini cha ajabu pua yako haichanganyi mafaili. Ukute imevuta carbon. Sasa, ngoja nitoke nje kaloni. Iko pale pale, maana Mungu ameitengeneza hivyo. Fungua kitabu cha Warumi. Warumi sura ya ngapi tulisomewa? Sura ya 16. 16:20 anasema, naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Biblia habari njema inasomeka hivi, Kiswahili cha kisasa. Naye Mungu aliye chanzo cha amani. Haleluya. Chanzo cha amani ni nani? Ni Mungu. Anasema hata kawia kumponda shetani chini ya miguu yenu. Alafu anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Nimekazia sehemu ya kwanza ya kwamba kila unachokihitaji kimeumbwa tayari, kipo. Tatizo ni ule uwezo wako wa kuona na kuvitambua vitu vya namna hii. Anasema Mungu aliye chanzo cha amani, ili shetani akupate, ili shetani akunase, mtego wake wa kwanza anauleta kwako ni kuiondoa amani. Anakutikisa kwenye swala la amani kwanza. Unaanza kuchanganyikiwa. Unapoanza kuchanganyikiwa, anatumia hiyo nafasi ili kukunasa. Petro anamtaja, anasema shetani ni kama simba angurumaye, akizunguka zunguka anamtafuta mtu ameze. Maana yake ni nini? Sasa hivi tunavyoongea na nyinyi wote mnaonitazama sasa hivi wote, kwa sasa hivi hapa tulipo, cha kwanza kabisa shetani hana meno. Kwa hiyo kung'ata hawezi. Alitolewa meno na Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya. Haleluya. Yaani unapomuona Yesu pale akisema imekwisha, hayo maneno imekwisha ni maneno makubwa, yana maana kubwa. Ni kana kwamba anasema alikuja na silaha zake zote, nikamkamata, nikamaliza, nikamng'oa meno yote, na kwa sababu yameng'oka hawezi kuang'ata tena. Na ahadi ya kwenye kitabu cha Mwanzo inasema mzao wa mwanamke wewe utamponda kisigino, lakini yeye atakuponda kitu gani? Kichwa. Siku moja wakati Ibrahimu, mkewe Ibrahimu ameshindana na Hajiri wakati amejifungua mtoto anaitwa Ishmael, akawa anaondoka Hajiri na mtoto wake akiwa amechukua kiriba cha maji, akiwa amechukua na mkate, anaondoka kuelekea Misri, maana ndipo alipopazoea. Na siku zote ukipata shida unaenda katika maeneo uliozoea kutafuta majibu. Wakati anatembea, mtoto akanywa maji, maji yakaisha, akafika mahala mtoto akaanza kuishiwa nguvu, anaanza kuhema kama mtu anayekaribia kukata roho. Ishiwa na damu, lakini usiishiwe na maji. Ni dakika za kuhesabu. Biblia inasema Hajiri akaamua kumweka mtoto umbali wa mtupo wa mshale, Naye akasema moyoni mwake, nisimwone mtoto akifa. Ndipo malaika wa Bwana akamtokea Hajiri akamwambia, Hajiri, Hajiri, nyanyuka sasa, nimesikia kilio cha mtoto. Hajasema nimesikia kilio chako. Kwa nini? Kilio cha Hajiri anasema kufa anakufa, sitaki kumwona akifa. Ni kana kwamba amehitimisha kwamba anakufa, lakini kumbe mtoto Ishmael badala ya kukiri kifo alilia akikiri ushindi. Haleluya. Ni kana kwamba ungesogea ukamuuliza malaika, malaika, hebu niambie, ulimsikia akilia anasemaje? Angekuambia nilimsikia akilia akisema Elohim, Elohim, Mungu wangu, Mungu wangu. Siku utakapokiri ya kwamba Mungu ni wako, kuna kitu kitatendeka. Sema Hajiri, nyanyuka. Akanyanyuka. Biblia inasema nimesikia kilio cha mtoto, naye pia atakuwa ni taifa kubwa. Lakini maandiko yanasema Mungu akamfungua macho yake, akaona kisima cha maji, akajaza kiriba. Tuanze kudadavua haya maneno. Biblia haisemi Mungu akaumba kisima. Biblia inasema akamfungua macho. Kisima kumbe kilikuwepo, lakini shida macho. Kila unachokitaka kipo, tatizo ni macho. Mchumba unayemhitaji yupo, tatizo ni macho. Nimepiga Ikulu. Kila kitu, uponyaji unaohitaji upo, tatizo macho hayajafunguliwa. Kama kuna ombi ambalo unatakiwa kuomba, we kijana, we dada, sio Mungu nipatie mchumba. Anakwambia nikupatie mara ngapi? Kama kuna ombi unatakiwa kuomba, nifungue macho niweze kuona. Haleluya. Bahati mbaya ni kwamba ukiwa na msongo, kila kitu kinaenda kinyume na wewe, hadi kuku. Hujanielewa? Ngoja nikudadavulie hapa, utaelewa wewe mwanafunzi. Umewahi kukutwa umechelewa darasani na ulilala ukapitiliza. Unapoamka na ile spidi yako, hadi mafuta ya kupaka yapo kinyume na wewe. Siku zote unajua mahali yalipo, lakini saa hiyo, na ukiyaona unapopaka kwa haraka, unaweza ukajikuta umepaka hapa panang'aa, hapa pamepauka. Na siku una presentation, utakuta watu wako makini kukusikiliza, lakini kumbe wanakagua. Sikia, ikiwa utaweza kutulia ukaacha papara, utaona. Ila kama uko kwenye papara, huwezi kuona. Mimi nilikuwa naandika, napenda kuandika, naandika vitabu. Naweza nikajikuta nimeandika kwa umakini kabisa, nikasema hapa nimeandika sawa sawa. Lakini akija ukagua mtu anakuambia uliruka a. Hivi nilirukarukaje? Kumbe niliandika a akilini, ila sikuandika kwenye karatasi. Nikajua imeshaandikwa tayari, lakini kumbe bado haijaandikwa pale. Naruka kwa haraka sana. Acha haraka. Ukijua kutulia, ngoja nikwambie hii kusaidia kwenye maisha. Ukiingia kwenye mtihani, ukipambana na tatizo lolote kwenye maisha yako, baada ya hapo lolote lile limetokea, pap, jambo la kwanza kabisa, usikubali kutawaliwa na mihemko. Itawale mihemko. Relax kwanza. Pakitokea bomu sasa hivi hapa likapiga pu, Ambao watakufa kwa haraka ni wenye papara. Maana kule anapokimbilia kumbe ndio lipo. Sijui mliona kaka klipu nilikarusha wakati fulani kwenye peji yangu. Vijana walichukua baruti, zile baruti ambazo zinalipuka zile, za kama kwenye mwaka mpya au nini. Wakaenda wakazitega chini. Kwa wazee, mzee mmoja alikuwa anauza, wazee wa Kiarabu, na zile kanzu zao na misuli wamefunga. Piga hiyo picha tu. Na ingekuwa suruali. Kwa hiyo wamekaa wako hapo, huyu anamuuliza hii shilingi ngapi sokoni? Hii shilingi ngapi? Hii shilingi ngapi? Wale watoto wakorofi kabisa, watundu watukutu kabisa. Wakaenda wakatega ile baruti pale. Walipoitega ile baruti pale wakawasha moto. Unajua ukiwasha inalipuka titi titi. Sasa ni nchi za Kiarabu ambazo zina hayo mambo sasa. Wakati imelipuka, huyu ambaye alikuwa ananunua akajaribu kukimbia, akajikuta ardhi inateleza. Hata hakuna, yani hakuna hata matope, lakini ikaanza kuteleza. Unavuta miguu unashangaa uko pale pale. Akaona hapa naondoka, ikabidi aingie kwenye uvungu wa lile genge la yule muuza nani, akabana hapo. Na muuzaji naye anakimbia upande wake. Mwisho anashtukia kumbe ni baruti tu. Kuna vitu vingi umevikimbia, ungetulia usingevikimbia. Tuliza akili kwanza. Na nikwambie, anza kujifanyisha mazoezi ya kutulia kwanza. Anza kujitisha wewe mwenyewe. Jitishe wewe mwenyewe. Jaribu kutulia. Yaani hata kama ikatokea simba akaingia hapa namna hii, pop. Hapa hivi ametua simba hapa, chap. Watakaoshughulikiwa ni wale ambao wanakimbia. Cha kwanza, kaa chini, tulia. Ni simba? Unaweza kuta ni mdoli. Halafu umekimbia hapa kule nje, ulimi hapa, kisigino hapa. Bado unaambiwa ni mdoli. Utajisikia vibaya sana. Tulia. Unapoingia kwenye shida yoyote, jambo la kwanza, tuliza ubongo wako. Acha papara. Akili ambayo haijatulia haina majibu, inahangaika kabisa. Tuliza ubongo wako. Tulia. Majibu yote tayari yapo. Haleluya. Siku moja Elisha akakutana na mama mmoja mjane. Mama aliyomwona Elisha tu akamkimbilia, akamwambia Elisha, mtumishi wako, mume wangu alikuwa ni nabii. Anasema kuna siku alikopa mkopo. Kama nyie hapa, ambapo kuna mtu hapa ana kamkopo kake, ambapo ikitokea hata kama ukiona pikipiki tu inakuja tu pale unawaza wamekuja kuchukua marejesho. Huyu naye alikopa, mtu wa Mungu kabisa. Kuna saa mtu wa Mungu naye anakopa, japokuwa Torati imesema hamtafanya nini? Naongea na watu wa binadamu. Hamtafanya nini? Hamtakopa. Lakini kuna saa inafika naye akakopa. Anasema lakini akafa. Alivyokufa nini katokea? Anasema alipokufa sasa mdeni wake amekuja, hatuna cha kumlipa, anahitaji kuwauza watoto. Wakati wa biashara ya utumwa inakubalika kabisa, slave trade inaruhusiwa kabisa. Anasema sasa imekuwaje? Anasema nimekuja angalau nisaidie. Swali la kwanza la Elisha ilikuwa ni hili, una nini? Anasema sina kitu ila. Wako watu walioko hapa ambao wana vitu ila hawajijui kwamba wanavyo. Yaani kitendo cha kuwa na akili ni kitu tayari. Kuna watu wako hapa wanaokota makopo huko barabarani, wanaokota makopo. Wewe umejaliwa kuwa na akili, hata kitendo cha kukaa tu hapo ukanitazama namna hii, shukuru Mungu. Kuna watu akikaa kwenye ibada ile anakaa tu anasinzia. Tazama leo karibu na wewe kama yuko kwenye hilo kundi ama hayupo. Wapo. Sikia, wakati Mungu anakutana na Musa kwa mara ya kwanza, Musa yule ambaye mnamfahamu vizuri nyinyi mlioko hapa, mnamuelewa na ujasiri wake kabisa, ni kati ya watu ambao ni jasiri nao wakubali kabisa Musa. Musa ambaye alijaribu kumuua, sio alijaribu, aliua kabisa kabla ya wakati wake. Alipomuona Misri anamtesa Mwisraeli, ile hali ya damu ndani ya Kisraeli ikaibuka ndani yake, akaamua kumuua. Na jamaa alikuwa amesomea ukomando katika nchi ya Misri. Kamata, Akambana mahali, misipajui alimbana wapi. Hawa jamaa walioenda mafunzo ukiwaona kaa mbali. Wanaelewa, wanajua maeneo ya kushika. Ukitaka unielewe, siku waziri mkuu au rais akitembelea maeneo ya kwenu, jidai unaenda kumsalimia bila appointment. Utakuja utanipa taarifa kwamba pastor, kilichotokea nilirudishwa eneo la tukio bila kujua nilipelekwa pelekwaje. Pastor Nkoko anapenda kusimulia sana, anasema alikuwa na mwenzake wakiwa wadogo, akasema lazima tumuone Nyerere. Nyerere akatembelea Kigoma, wakajipanga tutaenda pale mbele. Wameenda na vikaptura vyao, mwenzake akasema nimemwona kama yuko karibu, akasogea. Pastor Nkoko anasema mimi nikaogopa, nikawa kwa mbali, nikasema akifanikiwa kumuona kwa ukaribu akamshika mkono, mimi ndo nafuata. Jamaa wakati yuko pale mbele amekaribia tu kidogo, mwalimu yuko pale na jamaa yuko hapa, akaona kuna kaupenyo. Huyo mtu alipotokea hajui, lakini alikuja tu akamshika hapa. Jamaa akajikuta nguvu zinamuishia, anashuka. Lakini pia huyu mtu ni mwaminifu, maana hakumwachia adondoke, akamshika huku anamvuta, anampeleka eneo husika, akamwacha. Vilivyoendelea hapo anavijua yeye mwenyewe, maana kuna vitu vingi viliendelea kwenye mwili wake ndani ya sekunde tu chache. Pastor Nkoko na huyu rafiki yake, sasa pastor akamuuliza, leo vipi, umefanikiwa kumuona? Jamaa akamwambia tuondoke, nitakwambia kule nje. Musa na utaalamu wake wote, unajua aliweza kumuua mtu bila kelele, bila chochote, na akamfukia na akamwambia huyu mtu usiseme chochote, lakini taarifa zikaenda, ikabidi akimbie, na amekimbia. Saa imefika, Mungu anamhitaji, yuko porini anachunga kondoo. Isikie uliyeko hapa, usidhani kuna kitu kinachoweza kuzuia mpango wa Mungu katika maisha yako. Saa ikifika, mpango wa Mungu utajitokeza tu. Haleluya. Ndipo anaona kichaka kinawaka. Mwanaume ujue kwamba ni jasiri. Biblia inasema akasema nitarudi nitazame maono haya yana maana gani.